Na karibu tena, na ni baada ya taarifa nyingi zilizoendelea kusambaa mtandaoni zikimuonesha Bernard Morrison akiwa airport akirejea Yanga baada ya kuondoka Yanga bila taarifa, na ilikuwa ni muda Yanga wakishiriki katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Sasa ni baada ya kurejea kampeni Morrison, Aziz Ki pamoja na Yannick Bangala. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba wawili kati hao wanaweza kukutana na adhabu. Adhabu hii ambayo imesababishwa na utovu wa nidhamu wa wachezaji hawa ndani ya kikosi cha Yanga baada ya kuwa wanaondoka kambini bila kutoa taarifa zozote. Kwa hiyo klabu imeweza kuweka wazi kwamba huenda kila mchezaji akakatwa kiasi cha shilingi 100,000 kwenye mshahara wake kwa kila siku waliokosa hapo kambini. Na hii inakuja baada ya kuona Yannick Bangala, Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison wamekuwa na tabia ya kutoka kambini bila kutoa taarifa zilizokuwa na ukweli sahihi, na inapelekea utovu wa nidhamu, kwa maana mchezaji akiwa kambini inampaswa aendelee kubaki kambini. Sasa hii imepelekea Yanga kuweza kuweka wazi kwamba baada ya kurejea kambini kwa Morrison, Aziz Ki pamoja na Yannick Bangala, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba wawili kati ya hao wanaweza kukutana na adhabu ya kukatwa fedha, na huenda kila mchezaji akakatwa kiasi cha shilingi 100,000 kwenye mshahara wake kwa kila siku walivyokosa. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare. Lakini tukipita na comment za wadau wanakwambia walizwe kwanza pesa zao sio za free. Wengine wanakwambia sasa laki ni hela gani kwa mshahara yao jamani, angesema milioni 1 kwa siku. Basi hiyo ni moja ya taarifa ambayo imekuwa ikitufikia hapa, lakini kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Asanteni.